Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kudhibiti hali ya usalama wa mkoa kwa kufanya misako na kusimamia mifumo ya ulinzi na usalama, na tunashukuru Mungu kwamba mkoa wetu umeendelea kuwa katika hali ya ushwari na usalama. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa upande wa mahakamani ambapo kesi zetu nyingi zimepata mafanikio kwa kushirikiana na idara ya mahakama na waendesha mashtaka wetu. Katika upelelezi huo, matukio mbalimbali yalipata vifungo vya kawaida, kwa maana vile ambavyo wanaandikiwa fine au wanapelekwa magereza, lakini vifungo vikubwa. Jumla ya washtakiwa 73 walipatikana na hatia na kufungwa vifungo au kutozwa fine katika mahakama za kawaida kwenye mkoa wetu wa Morogoro kwa kipindi cha mwezi huu Julai. Lakini washtakiwa 9 walipatikana na hatia na kufungwa vifungo vya kuanzia miaka 30 jela, vifungo vya maisha na wengine mmoja kunyongwa hadi kufa. Waliohukumiwa vifungo vikubwa ni kama ifuatavyo. Na mshtakiwa mmoja anaitwa Juma Salim, miaka 34. Huyu ni mkulima mkazi wa Miembeni, wilaya ya Mvomero. Yeye huyu alihukumiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Hussein Juma ambaye yalitokea kama mtakumbuka mwaka 2022 Disemba tarehe 3 katika eneo la kitongoji cha Miembeni, kijiji na tarafa ya wilaya ya Mvomero. Huyu jamaa alimwekea mwenzake sumu kwenye chakula na baadaye akawa amepoteza uhai na kisha akawa amekwenda kumzika kwenye shimo la choo. Kwa baada ya kupatikana upelelezi kukamilika, ndio hukumu yake imepatikana, amehukumiwa.